Mimi naitwa Bonifasia Aidan Mapunda, ni mtiania wa kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Namtumbo mkoa wa Ruvuma, na sio mara yangu ya kwanza kwenda kugombea jimbo hilo. Kwa hiyo hii ni kama mara yangu ya tatu narejea jimbo la Namtumbo kwenda kutia nia ya kwenda kugombea nafasi hiyo. Na kwa nini nimechukua maamuzi haya? Ziko sababu nyingi, lakini kwa uchache naweza kusema sababu mbili. Moja ni kuwa mwakilishi wa sauti za wananchi wa Namtumbo na kuona namna ya kutatua changamoto zao, nitazisema kidogo. Lakini sababu ya pili ni kuhakikisha yale makundi ambayo yako pembezoni yameachwa, ambayo ndani yake pia wanawake ni wengi wako na vijana na wazee na watu wenye ulemavu, yanapata kusaidiwa na kupata uwakilishi wa kujikwamua kutoka kwenye mazingira hayo ambayo yanawafanya waonekane wako pembezoni. Sasa kwa nini nataka kuwa sauti ya wananchi wa Namtumbo? Kwanza sote tunafahamu hata takwimu za nchi yetu zinaonyesha kwamba zaidi ya 51% ndani ya taifa hili la wananchi wake ni wanawake. Kwa hiyo hata Namtumbo ina namba kubwa ya wanawake ambao ndio wanakutana na changamoto nyingi. Yaani ukienda kule chini, zile changamoto ambazo ziko za kimaendeleo, waathirika wake wakubwa wanakuta ni wanawake, watoto, vijana, wazee. Sasa changamoto kwa mfano za miundombinu ya barabara kwa jimbo lile ni nyingi, kila mahali pana changamoto hiyo. Kwa hiyo mwanamke kutoka eneo moja kwenda kupata matibabu eneo lingine kwa miundo hii ya barabara inakuwa ni changamoto. Wako wanawake wanajifungulia njiani kwenye vyombo vya usafiri ili wanapenda kupata huduma hizi za afya. Lakini changamoto hiyo ya huduma za afya ni kubwa sana. Yaani maeneo mengi, kata, vijiji havijapata bado huduma za zahanati au vituo vya afya. Kwa hiyo bado tuna vituo vichache vya afya, tuna zahanati chache. Na manake huduma za afya kwa wanawake wa Namtumbo bado ni changamoto. Tuna changamoto ya miundo mbinu ya maji. Kwa asilimia kubwa bado wanawake wa Namtumbo wanakunywa maji mitoni, wanachota maji mitoni. Kwa hiyo hizi changamoto zote unakuta mwathirika wake mkubwa ni mwanamke. Bado kule kuna masuala ya hifadhi, wanawake ndio wanaoongozwa kwenda kwenye kilimo. Kwa hiyo huko kwenye kilimo wanakutana na tembo na nini. Yaani hayo mambo yote yanamfanya mwanamke huyu arudi nyuma kwenye kupambana kimaendeleo, kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo kwa sababu hizo mimi ninaona pana tija ya mimi kama mwanamke kwenda mbele kuhakikisha tunapambana, tunahamasisha wanawake waweze kushiriki kwenye uchaguzi huu wa 2025, wagombee nafasi za udiwani na wanawake wengine pia wajitokeze wakagombee nafasi za ubunge ili tupate wanawake wengi, ili tuweze kupata wanawake ambao watakwenda kwenye vyombo vya maamuzi kuhakikisha wanakuwa na uwezo wa kuwasikiliza wananchi, changamoto zao, hoja zao, na kuzichukua zile changamoto zao na hoja zao kuziwakilisha kwenye vyombo vya maamuzi, kwenye baraza la madiwani, kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kuhakikisha sio kusemea tu, na kuhakikisha serikali inasimamia au inatekeleza yale ambayo wao kama wanawake wameyasema ndani ya vyombo hivi vya maamuzi. Sasa tuwaombe wanawake wote wa ACT Wazalendo popote walipo. Tunafahamu bado tuna changamoto za kimfumo, mfumo dume, sijui mfumo dume, lakini bado pana swala la tamaduni zetu. Maeneo mengi bado pana tamaduni za kwamba masuala ya uongozi ni masuala ya wanaume. Hao wanawake wanatakiwa washughulike tu na masuala ya familia wamalize. Lakini sote tunatambua kwamba kama mwanamke ambaye anaonekana kwenye familia ndio kazi yake kubwa, na tunaona familia nyingi ambazo zimekuwa bora ni kwa sababu mwanamke ameweza kusimama na kulea familia na kuisimamia familia ikaweza kupiga hatua. Basi tunaamini mwanamke huyo huyo anaweza kusimama katika vyombo vya uwakilishi Akawa kiongozi, akaisaidia jamii inayomzunguka na kuleta chachu ya maendeleo katika eneo husika. Kwa hiyo Mwanamke Mbele tunataka wanawake walipo waone wanaweza, wasijiweke nyuma kuogopa kwamba hawawezi. Wanawake watambue wanaweza, na tunataka jamii itambue kwamba iwaamini wanawake wanaweza, kwa sababu tu mifano hai ipo kwenye familia. Wanawake wanafanya vitu vingi ambavyo wanaume wanaona kwamba nyumba ile imesimama kwa sababu nyumba ile mwanamke alikuwa ni imara. Kwa hiyo yale ambayo wanaona wanawake wanaweza kwenye familia, basi wajue mwanamke ule uwezo ule ule anaweza kuleta kwenye siasa, anaweza kuleta kwenye maendeleo, anaweza kuleta kwenye uchumi, na jamii zetu zikabadilika, zikatoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo tunaomba hii kampeni ya Mwanamke Mbele, mtunge mkono wanawake wote wa ACT popote mlipo, mjitokeze, muhamasike, muende mkachukue fomu, mgombee nafasi za uongozi katika uchaguzi huu wa 2020-25, tuweze kupata wanawake wengi katika halmashauri zetu, tuweze kupata wanawake wengi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano, ili tuweze kuleta chachu ya mabadiliko katika nchi yetu. Asante.
Okay, nini siri ya mafanikio? Umesimama kwa mara ya tatu, umesema hapa unakwenda kugombea ubunge. Hujakata tamaa, bado unasimama tena kugombea ubunge. Siri ni nini kati ya hii?
Siri ya hili kwanza ni ile dhamira ambayo ninayo binafsi, na nilisema pale mwanzoni kwa nini nakwenda kushiriki. Moja, nimesema kwamba nataka kuwa sauti ya wananchi, mwakilishi wa wananchi, kwamba naamini nina uwezo wa kuwasikiliza wananchi, kuchukua changamoto zao na kuzisemea kwa serikali na kuisimamia serikali kuweza kutekeleza yale ambayo wananchi wanayataka ndani ya jimbo la Namtumbo na taifa kwa ujumla. Lakini siri nyingine, mimi ni mwanamke ambaye nimekataa kuishi kwenye kugandamizwa, kwenye kuonewa, kwenye kuonekana ni dhaifu. Kwa hiyo kupinga hivyo vitu vyote, ndio maana unaniona niko hapa na bado naendelea na mapambano ya kuendelea kusimama kama mwanamke, kwamba mimi ni mwanamke, naweza kuwa kiongozi, naweza kuwa mama, naweza kuwa mtu mwanauchumi mkubwa, naweza kuwa mfanyabiashara, naweza kuwa mwanasiasa, naweza kuwa kiongozi, popote pale naweza kufanya. Kwa hiyo hii ndicho kinachonifanya wakati wote unaona sijakata tamaa, bado naendelea kupambana. Nimekwenda ya kwanza, ya pili, na hii ninakwenda ni mara ya tatu, kwa sababu ninaamini na uwezo na ninaweza kufanya kwa kushirikiana na wengine ili kuleta mabadiliko katika jamii yangu.
Okay, swali langu la mwisho nataka uzungumze na wana Namtumbo. Nafahamu kabisa chama chenu cha ACT Wazalendo, moja ya tamko lake ni kwamba unakwenda kushiriki kwenye uchaguzi huu, lakini kuna baadhi ya vyama au kuna baadhi ya chama pia hakitashiriki kwenye uchaguzi huu. Kuna watu ambao wanaambiwa haya, kuna watu wanaambiwa haya. Nyinyi mnakwenda kushiriki kwenye uchaguzi. Nataka umwambie yule mwana Namtumbo kwa nini kuna haja ya yeye kwenda kupiga kura.
Asante. Wananchi wa Namtumbo waelewe kwamba wao ndio wenye mamlaka kikatiba ya kuchagua wawakilishi ambao watawasaidia kuwaongoza katika taifa lao, katika jimbo lao. Kwa hiyo huu wajibu wa kuchagua, wa kutafuta kiongozi ni wa wananchi wenyewe. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Namtumbo kwamba mfumo wetu wa kidemokrasia ni wa vyama vingi. Mfumo wetu wa kupata viongozi ni wa vyama vingi, unapata viongozi kutoka kwenye vyama mbalimbali. Kwa hiyo wao wana haki na wajibu wa kushiriki katika uchaguzi ili waweze kuchagua kiongozi atakaowafaa, ambaye atakaweza kusikiliza changamoto zao, shida zao na kuweza kuzitatua kutokana na yale maamuzi ambayo wao wamempa au mamlaka ambayo wamempa. Kwa hiyo ili jambo wasiniachie mimi Bonifasia au wasiachie ACT peke yake au vyama hivyo vingine, wao wana maamuzi ya kuchagua nani awe kiongozi wao. Kwa hiyo hili ni swala lao, wanatakiwa waende wakapige kura ili wapate kiongozi wanaomtaka. Wakiacha kwenda kushiriki uchaguzi, maana yake tutakwenda kupata viongozi ambao hawajatokana na uwakilishi wao wananchi wa Namtumbo. Kwa hiyo pamoja na changamoto zote za kimifumo ya kiuchaguzi ambazo bado tunazo katika taifa, lakini wajue bado wajibu huu bado ni wa kwao, wa kuendelea kupambana kwenye chaguzi, kushiriki, kuchagua viongozi na kuendelea kusimamia ile haki yao mpaka pale ambapo tunakwenda kupata mabadiliko katika mifumo yetu ya uchaguzi.
Mi naitwa Rahma Mwita, ni mtiania wa jimbo la Kinondoni kwa nafasi ya ubunge, na hii ni mara yangu ya kwanza kutiania kugombea ubunge. Kwa hiyo nimehamasika kutokana na jitihada tofauti ambazo zimekuwa zikitokea kwenye jamii yetu, kwamba kilichonisukuma kikubwa hasa ni kutaka kupaza sauti hasa za wanawake.
Nini kimekusukuma?
Bado kuna mapungufu, yani bado kuna upungufu wa wabunge wanawake. Tuna viti maalum ndio, wabunge viti maalum wapo, lakini je, ni asilimia ngapi ambao ni wabunge wa kuchaguliwa na wananchi, wawakilishi wananchi? Kwa sababu hawa ndio ambao wanakuwa na nguvu ya kubeba masuala hasa yanayogusa jamii. Ukiangalia kwenye masuala mazima ya bunge ni kwamba mfuko wa bunge wa ubunge ama wa jimbo anapewa mbunge wa jimbo, sio mbunge wa viti maalum. Kwa hiyo matatizo mengi ambayo tunayo kwenye jamii yetu yanakuwa hayatatuliki kwa sababu kuna vitu ambavyo hakuna sauti za uwiano kati ya wabunge wanawake na wanaume. Tukiweka uwiano kukawa kuna at least, hata kama hatutafikia 50 kwa 50, lakini hata tukafikia 40 kwa 60, kidogo tunaweza tukawa tumefikia malengo. Kwa natamani kuona changamoto kwa mfano ya miundombinu inafanyiwa kazi, lakini kwenye masuala mazima ya elimu kuna masuala ya ndoa za utotoni. Tunaona hapa miaka kadhaa iliyopita ilipigwa marufuku mtu binti akipata ujauzito kurudi shuleni. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tuna mfumo mzima ambao ni mfumo dume. Hawajui uchungu wa mama ambaye amezaa alafu mtoto wake ashindwe kusoma kwa sababu tu eti amepata ujauzito. Je, kuna wanawake wangapi leo hii wamefanikiwa lakini walipata ujauzito wakiwa na umri mdogo? Kwa hiyo sasa hivi umeondolewa na imerudi kwamba wanaweza kurudi mashuleni, lakini bado kuna changamoto kwenye hiyo sekta kwamba anarudi anasoma vipi? Je, kuna mtaala gani ambao unamsupport? Lakini tukija kwenye masuala mengine kama swala la afya, napo kuna changamoto kwenye masuala mazima ya afya ya mama na mtoto. Bado sasa hivi ripoti ukiziangalia kuna vifo vingi vya wajawazito, na ni kwa sababu ambazo zinaweza kuepukika. Kwa hiyo tunaona ni kwa namna gani kukiwa kuna ongezeko la wabunge wanawake, kuna vitu vingi tunaweza tukavichochea na vikaleta matokeo chanya kwenye jamii yetu.
Lakini nyinyi mnataka ubunge kwa maana kwamba unakwenda kuongoza wanawake na wanaume pia kwenye jimbo lako la Kinondoni. Huoni kwamba ukisema tu wanawake peke yake asilimia kubwa kwamba unataka kuchagua wanawake?
Hapana, hiyo ni kwa upande mmoja tu, kwamba ni kwa sababu gani vitu ambavyo vimenisukuma mimi kama mtoto wa kike, mimi kama msichana, mimi kama mwanamke kutaka kuwa kiongozi. Lakini kwa nini nagombea ubunge? Ni kwa sababu naenda kuitumikia jamii nzima, naenda kuwatumikia wana Kinondoni wote bila kuangalia dini, bila kuangalia kabila, bila kuangalia umetokea chama gani. Kwa sababu sasa hivi tuna changamoto pia. Vijana wengi wataambiwa ama kina mama wataambiwa kuna mikopo ambayo ni ya serikalini, ni kodi zetu, ni pesa yetu, tunastahili kupewa, lakini unaambiwa kama huu mkopo ili upate uende ukachukue kadi ya CCM, vijana ukachukue kadi ya UVCCM. Sasa nini hichi kinaendelea? Ni lazima tushuke chini tuwape elimu kwamba huu mkopo ni haki yako na haijalishi uko chama gani, kwa sababu tuna uhuru kikatiba wa kuchagua ni tunataka kuwa dini gani na chama gani. Hautakiwi kupangiwa wala hautakiwi kufosiwa wala hautakiwi kudanganywa, kufanyiwa hii udanganyifu ambao unaendelea sasa hivi. Kwa hiyo tunataka tutengeneze jamii ambayo mama ama mwanamke ama mzee ama kijana wa Kinondoni anaweza kupata mkopo na akajikwamua yeye kiuchumi bila kuzingatia ametoka chama gani, kwa sababu ni haki yake. Je, amekidhi vigezo? Basi apewe mkopo wake. Leo hii utaangalia kuna mikopo hii ya halmashauri, lakini wanaopata ni kina nani? Ambao wamefungamana na serikali, wamefungamana na CCM. Lakini je, ni sahihi? Sio sahihi. Kwa hiyo kuna malalamiko mengi sana huku chini, ukishuka chini kuna malalamiko mengi sana ya watu wanazungumzia ni kwa namna gani huduma haziwafikii. Leo hii tutazungumzia mahospitali, lakini ukiangalia kwenye ripoti vile vile CAG, halmashauri ya Kinondoni, kuna changamoto, kuna miradi mpaka leo utekelezaji wake unasuasua. Changamoto, je, tuna kiongozi ambaye anasimamia haya mambo? Lakini je, bungeni kule tunasikia sauti zetu zikipazwa? Tuna changamoto nyingi sana. Hizi fedha anazopewa mfuko wa jimbo uko wapi, unafanyia nini? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana na kuna changamoto nyingi sana. Mimi kama mtoto wa Kinondoni, kama mwana Kinondoni, siwezi nikakaa pembeni nikawa nazungumzia tu matatizo. Nataka niingie nikawe sehemu ya kuleta utatuzi wa changamoto hizi, kwa sababu tunaona viongozi ambao wapo wameshindwa. Kwa hiyo ni muda wa kwenda kuleta mabadiliko.
Kuna watu bado hawaamini kupitia mwanamke. Hawaamini kabisa kama mwanamke anaweza kawaongoza vizuri. Natamani uambie hao watu.
Hilo pia ni sababu nyingine ya mimi, miongoni mwa sababu zangu tatu kuu. Hiyo pia ni sababu nyingine ya kwa nini nataka kuwa kiongozi na kuondoa hiyo nadharia, kuondoa hiyo mitazamo kwenye jamii yetu. Kwa sababu wewe kama umezaliwa, kuna watu wamelelewa na kukua mpaka wamefanikiwa ni kwa sababu wamelelewa na mama. Sasa utasemaje mwanamke huyo huyo ambaye amekukuza wewe asiweze kuongoza jamii, asiweze kuongoza kwenye nafasi ya kisiasa, asiweze kuongoza kampuni? Kwa hiyo tunataka kuondoa hizo nadharia, na ndio malengo vile vile ya kampeni hii ya Mwanamke Mbele, kwamba tuondoe hii mitazamo hasi ambayo ipo kwenye jamii kwamba mwanamke hawezi. Sio kweli, wanawake wanaweza. Na hata ukiangalia duniani leo, miaka kadhaa iliyopita, vice president, yani makamu wa rais wa Marekani alikuwa ni mwanamke ambaye ameenda kugombea na Trump, japokuwa ameshindwa, lakini ameonyesha uwezo wake. Lakini vile vile rais wetu ambaye anaongoza sasa hivi, kuna changamoto zake, kuna changamoto ya serikali, lakini naye ni mwanamke, anaweza, hawezi. Hayo masuala mengine watajibia huko kwa upande wa pili, lakini haitoshi tu kuwa na mwanamke, lakini anafanya nini pale? Na ndio maana tunasema sisi kampeni yetu inaenda kwenda kuunganisha jamii, lakini vile kuhamasisha wanawake kuingia kwenye nafasi za uongozi. Na usiingie kwenye nafasi ya kiongozi kwa sababu wewe ni mwanamke. Una vigezo vipi ambavyo vinakubeba wewe kuwa kiongozi? Kwa hiyo uongozi tu hii sio kwa ajili ya kuhamasisha wanawake kutaka vyeo, hapana, ni kuleta chachu ya mabadiliko. Tuna changamoto nyingi sana ambazo hazifanyiwi kazi. Wanawake ndio ambao ni wahanga wa sera nyingi sana kwenye nchi yetu. Tukiongelea elimu, tukija kwenye afya, tukija kwenye masuala ya miundombinu, lakini je, wanashiriki kwenye hizi sera na sheria?
Na unadhani kampeni yenu itafanikiwa?
Kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni kampeni ambayo inamgusa kila Mtanzania bila kujali jinsia yake. Leo hii hatuwezi kuongelea mafanikio ya mwanamke kama hakuna mwanaume, lakini hatuwezi kuongelea mafanikio ya mwanaume vile vile kama hakuna mwanamke. Kwa hiyo ni lazima tushirikiane. Kwa hiyo tunaposema tuna kampeni ya Mwanamke Mbele, haimaanishi hii kampeni ni kwa ajili ya wanawake tu, hata wanaume wanatakiwa wachangie, kwa sababu wewe baba kama unamuona mkeo ana uwezo wa kuongoza, kwa nini usimsupport akawa kiongozi? Kama wewe baba unamuona binti yako ana uwezo wa kuongoza, kwa nini usimsupport akawa kiongozi? Kwa hiyo hata wanaume vile vile hii kampeni inawahusu. Huko chini tuna wanawake ambao tunaona katika mitaa yetu, unajua kusema huyu mwanamke tukimpa udiwani ana uwezo wa kutuvusha. Nendeni mfuateni, mshawishini, kwa sababu kuna muda mtu anahitaji tu push kidogo, yani asukumwe kidogo tu ili aweze kujiamini zaidi na aende akagombea nafasi ya uongozi. Kwa hiyo hadi wanaume kampeni hii inawahusu. Zungumzeni na watoto wenu, zungumzeni na mabinti zenu, zungumzeni na wake zenu, mnajua uwezo wao, mnaishi nao. Kwa sababu mara nyingi wanaokuwa vikwazo ni wanaume. Anamuona kabisa kwamba binti yake anataka kuwa kiongozi, anamwambia hapana, usiingie kwenye siasa, siasa mbaya, siasa ni uhuni. Je, ni kweli? Sio kweli. Siasa ndio inachagua wewe utaenda shule gani, utasoma vipi. Siasa ndio inachagua wewe utakula maharage kila siku, ama utakula dagaa, ama utakula bamia, ama utakula mlenda. Siasa ndio inachagua wewe ukiumwa leo hii unaenda hospitali unahudumiwa vipi. Kwa hiyo siasa ni maisha yetu ya kila siku. Kwa nini umkataze mkeo? Kwa nini umkataze mtoto wako kuingia kwenye siasa? Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa wanaume kushiriki kwenye kampeni hii.
Okay. Zungumza na wana Kinondoni sasa hivi, wanakuangalia. Wengine wanasema watakwenda kupiga kula, kuna wengine ambao wanaona kwamba hawataenda kupiga kula. Wewe ni mtu ambaye umeshatia nia kwa ajili ya kutaka kugombea ubunge. Waambie wana Kinondoni kwa nini waende kupiga kula?
Kuna sijui ni msemo, sijui ni anasema bora uamini Mwenyezi Mungu yupo afu uende umkose kuliko kuamini hayupo alafu ukaenda ukamkuta. Nikimaanisha nini? Nikimaanisha kwamba hatutakiwi kukata tamaa mpaka siku ya, yani mpaka yani sijui hata niseme mpaka siku yetu ya mwisho, yani mpaka pumzi yetu ya mwisho, kwa sababu nchi hii imepatikana kwa mapambano. Wazee wetu walipambana tukapata uhuru, lakini hatukuishia kwenye uhuru tu, tukapambana tupate mfumo wa vyama vingi. Tulikuwa tuna chama kimoja, tukaona kwamba hapa kuna changamoto, haiwezekani, tukaingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Je, tunaishia hapa hapa? Hapana, kuna mambo ambayo yanaendelea. Tumeingia kwenye demokrasia, lakini je, hiyo demokrasia inafanya kazi? Lazima isimamiwe, lazima vile vile tupambane, tuhakikishe kama tumeamua kuwa nchi ya kidemokrasia, basi hiyo demokrasia ifuatwe. Utawala wa sheria ni kwa kila mtu, sio kwa sababu wewe kiongozi basi una kinga, hapana. Kwa hiyo yani mapambano ni maisha yetu ya kila siku na hayatakiwi kuisha. Kwa hiyo kwa kila Mtanzania, kwa mwana Kinondoni, tunaendelea kwenye mapambano. Sisi kama ACT tumesema tunashiriki uchaguzi na tunashiriki kisawasawa. Yaani tunapambana huku tukishiriki.
Nikushukuru.
Asante sana.
Mimi naitwa Esther Thomas, ni naibu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo upande wa Tanzania Bara.
Na nashukuru sana kwa kutupa nafasi ya kuweza kuzungumza kuhusiana na kampeni yetu ya kuhamasisha na kuwawezesha wanawake kujiingiza kwenye masuala ya uongozi. Hii kampeni ya Mwanamke Mbele, dhumuni lake kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba wanawake wanatambua uwezo wao na wanakuwa viongozi wa kuaminiwa na jamii, sio viongozi wa kupewa uongozi. Kwa sababu nataka nieleze hili kwamba kumekuwa na kasumba nyingi kwamba wanawake ni watu wa kupewa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunajikuta wengi wanasema tutapewa viti maalum, tutapewa viti maalum. Kwa hiyo kampeni yetu hasa imejikita kuhakikisha mwanamke anaelewa kwamba sio wa kupewa, ni wa kuaminiwa yeye kuwa kiongozi. Na hata akipewa nafasi, haijalishi amepewa kwa namna gani, amepewa ule uwezo wa kuongoza, ajue kwamba ana uwezo na ndio maana amepata hiyo nafasi, na aweze kuitekeleza majukumu yote kwenye hiyo nafasi akijua kwamba yeye ni kiongozi aliyeaminiwa. Na kitu kingine, tunatambua kwamba kuna jitihada nyingi sana za kumwezesha mwanamke kuwa kiongozi, kuwa mama bora, kuwa mtu mzuri kwenye jamii. Na tunatambua pia kuna watu wengi ambao walijitoa katika maisha yao yote kuhakikisha wanapambania hili. Na ndio maana sisi wanawake wa ACT Wazalendo tukasema hatuwezi kukaa kimya, tunataka tuwaenzi hawa wanawake waliokuwa wanapigania kuhakikisha kwamba wanajengea uwezo wanawake, na tunawaenzi kwa vitendo na sio kwa kuzungumza na kuacha vitu vikahenga au vikawa havitekelezeki. Na ndio maana tumekuja na hii kampeni yetu ya Mwanamke Mbele na kuhakikisha kwamba wanawake tunawakomboa kifikra, kiuchumi, kisiasa, kijamii, na kujielewa kwamba wao wamezaliwa wao wakiwa tayari ni viongozi. Ukiangalia sasa hivi kwa asilimia kubwa wanaoongoza familia, mzazi wa kwanza wa kuongoza familia ambaye amepewa kipawa hicho na Mwenyezi Mungu ni yule aliyebeba kiumbe. Yeye ndo ambaye amehakikisha kiumbe wake ndani ya tumbo lake anakuwa salama mpaka anamtoa, mpaka anamlea, anakuwa. Amekuja baba kumsaidia kuhakikisha kwamba kiumbe yule anakuwa. Na ndio maana tunasema wanawake ni talented tayari kutoka walipokuwa yani kutoka uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hili jambo na sisi tumesema hatuwezi tu tukaruhusu mwanamke akajiona mnyonge, mwanamke akajiona kwamba yeye ni kiumbe dhaifu kwenye jamii, mwanamke akajiona kwamba yeye nafasi yoyote anayepewa ni ya upendeleo. Hapana, ni uwezo wako, ni nguvu zako, ni juhudi zako ndizo ambazo zinakufanya wewe uonekane kinara. Na pia nataka niwaeleze wanawake kwamba wao ndio nafasi ni namba moja katika kuhakikisha watu wanakuwa kwenye uongozi. Na nilizungumza hili kwa picha halisi kwamba ukiangalia sensa ya sasa hivi wengi ni wanawake, na hii inajieleza wazi hata waliojiandikisha kwenye kupiga kura. Ukienda ukatazama wengi wanakuwa ni wanawake, na wapiga kura wengi wanaowaingiza viongozi kwenye mamlaka ni wanawake. Wapiga kura wengi sana ni wanawake, ndio wanaongoza. Mimi nimekuwa nikimwona mamangu anaenda kupiga kura kila siku, na hicho ndicho ambacho kimenivutia pia kwa kumbe mimi ni sehemu ya maamuzi. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kwamba wanawake kama sehemu ya kuhakikisha wanapata viongozi, na wao wanakuwa sehemu ya kuwa viongozi.
Na wewe ni sehemu ya kuwa kiongozi kwenye uchaguzi, mmoja wa watiania.
Yes. Yes, mimi nimetia nia kugombea jimbo la Nyamagana, na naenda kugombea kukaa stejini na kuomba ridhaa ya wananchi wanichague mimi kuwa kiongozi wao, kuwa mwakilishi wao, kwa sababu natambua nina uwezo na ninatambua kutokana na uzoefu wa maisha niliokulia lile eneo zima la Nyamagana kwamba ninaweza nikaenda kutatua hizo changamoto wanazokumbana nazo. Na kitu kingine ambacho nahitaji tu nikizungumze hapa, Ni kutoa wito hasa kwa wanaume. Hatuwatengi kwenye safari yetu ya maendeleo, hatuwatengi kwenye safari yetu ya kuwa mama bora, kuwa viongozi bora. Kinachopaswa wao wafanye ni kutusupport. Hizi lugha ambazo unakuta nyingi zinatokea kwenye jamii za kuwabeza wanawake, za kuwanyoshea vidole wanawake kwamba mwanamke huyu usimchague, haendi kuongoza, haendi kufanya chochote, hana uwezo, zitoke kwenye fikra zao, zaidi zizungumze positive kwa wanawake, kwa sababu wao wanatakiwa wawe wadau wakubwa wa kuonyesha kwamba mwanamke anaweza, kutokana na mlezi wao wa kwanza alikuwa ni mwanamke. Hata sasa hivi ukikuta nyimbo nyingi zinazoimbwa na wanaume zinawasifu wanawake. Yaani mtu anaimba ile hisia kabisa, mama mama mama. Sasa kwa nini usiamini uwezo wa mwanamke kama kweli unatambua nafasi ya mama yako kwenye malezi? Kwa hiyo hicho kitu tunataka pia tukiondoe kwenye hii kampeni yetu ya Mwanamke Mbele. Wanaume wawe positive na wanawake waweze kuwajengea uwezo, waweze kuwaruhusu kuwa viongozi. Hata kama mwanaume atakuwa anaenda kupambana na mwanamke, asimbeze mwanamke kwamba hawezi kwa sababu ya jinsia yake. Yeye asimame kama mwanaume, anadi sera zake kama mwanaume, amwache mwanamke anadi sera zake kama kiongozi ambaye ana uwezo wa kuongoza na sio ana uwezo wa kusema kuteuliwa au kupewa nafasi. Hapana. Kwa hilo ndio jambo hasa ambalo kampeni yetu pia inaliangazia.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana, na tuendelee kupeana support ya kuhakikisha elimu yetu hii inawafikia wanawake wote walioko vijijini, walioko mjini, wanaelewa hii kampeni yetu ya Mwanamke Mbele na waweze kupata nafasi za kuwa viongozi kokote wanapofikiwa. Nashukuru sana.